2009
2009 ilikuwa ni mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Ilikuwaje mpaka ukaamua kwenda kufanya kipimo?
Yaani mpaka nikaamua kwenda kufanya kipimo, ndio nilikuwa nafanya kazi ya ujenzi.
Ujenzi?
Nikawa nakohoa sana
Kwa sababu ya vumbi, kwa sababu ya simenti.
ya vumbi la simenti. Sasa vumbi nilikuwa nakohoa vumbi la nani? Vumbi ambayo simenti imeganda.
Simenti imeganda.
Nikatumia maziwa kwa wingi sana mpaka lile vumbi likawa simenti iliyoganda ikaisha. Sasa nikatumia dawa
Jifuta.
za hospitali hamna. Sasa hii itakuwa tatizo tayari. Nikaamua itakuwa ishakuwa tatizo tayari, kwa sababu kama dawa nimetumia sana, ingekuwa vumbi tu la simenti ningekuwa nishapona.
Hii itakuwa ni tatizo.
Basi nikaamua kwenda
Kwani vumbi la simenti linatakiwa liondoke kwa muda gani?
vumbi la simenti.
Kwa uzoefu wako na
Vumbi la simenti linaweza likamaliza hata miezi 3.
miezi 3.
Bado nalo tu kila unaweza ukakohoa ukashangaa kimekuja kitu kigumu ukakitafuna simenti iliyoganda.
Simenti ile.
Yaani mpaka iishe hiyo hali, na tayari pale yatakuwa yashakuachia madonda yanapo
Kifuani. Kumbe simenti ina tabia hiyo. Kwa ilichukua miezi mingapi kuona hii sasa sio vumbi ya simenti, hili ni tatizo?
Nilichukua takribani kama miezi 3 hivyo hivyo. Sema hili sio vumbi la simenti, kwa sababu simenti nimeiacha nina muda wa miezi kama 4.
Muda gani?
Sasa kwa nini nisiende kucheki vipimo vya afya? Ndio nikaenda kucheki
Ndo kaenda kucheki HIV.
HIV, nikajigundua nikakuta tayari ugonjwa hao ninao.
Kwa hadi sasa ni miaka mingapi ambayo wewe unaamini kabisa kuwa umeishi na VVU?
2009 mpaka leo hii na miaka karibia 17 sio?
Nakuuliza maana wewe ndio una hiyo. Wewe ndio nithibitishie ni miaka 17, 10 na ngapi?
Nataka kupiga hesabu.
Ndio upige hesabu niambie ni miaka mingapi. Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa ya Msigwa?
Dawa ya Msigwa leo ni siku ya 7.
Siku ya 7.
Na hivi nimeondoka, nimetumia ile ya mwisho ya saa 3 ndio likaanza kuja.
Ya saa 3. Wewe unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Mimi hapa Dar es Salaam nipo Ukonga.
Konga. Konga ni kwako, ni sehemu unafikia tu?
Hapana, baada ya kuzidiwa sana, kuna rafiki yangu ndo alinichukua.
Yeah.
Akasema twende nyumbani kwangu nikae na wewe karibu, inaweza ikatokea lolote
Yeah.
ukakosa msaada ukafia gesti, kwa sababu baada ya kufanyiwa operation nilipotoka hospitali nilienda kupanga gesti ili nikarudishe matibabu. Sasa siku ya siku mshono ukafumuka, na siku ya 10 ukawa unamwaga uchafu ambao haukatiki moja kwa moja.
Okay. Na ulifanyiwa upasuaji hospitali gani?
Grupu la grupu Tazara.
Kwa ulivyorudi tena wakarekebisha?
Baada ya kufumuka nikaanza kuenda wananifanyia dressing kuosha, wakaotesha nyama zingine ambazo zikapanda kuja juu. Walipoona wao kwamba hapa tayari limekubali kushonwa tena, ndio nikarudi, ambayo ilikuwa ni tarehe
Wakakushona tena.
4. Wakakata zile nyama tena zilizoota wakashona upya.
Kwa rafiki yako akakwambia njoo kae nyumbani.
Miaka takriban 17 umeishi na VVU.
Ndio.
Wiki moja ambayo umetumia 4A9.
Ndio.
Ni picha ipi unaweza ukanieleza au macho yako yanatizama miaka 10 na kadhaa na wiki moja yanatupa taswira ipi?
Kwa miaka 17 hiyo nimeishi na VVU na siku nimeanza kutumia dawa. Kwanza kwa sababu nilikuwa kwenye mazingira ya tatizo jingine. Lakini mpaka siku naichukua hii dawa ya MSIGWA. Kwanza masikio yalikuwa yashaziba.
Masikio yalikuwa yameshaziba.
Yalikuwa yashaziba, nguvu nilikuwa sina. Siku nimeanza kuitumia dawa mpaka kufikia jioni masikio yakazibuka, yalikuwa kama yamejaa upepo.
Yakazibuka.
Hata hapo siku hiyo unanipa dawa kunisikia, yani kuniangalia tu kwa makini. Ulikuwa ukiwa unaongea nimekuangalia hivi.
Ukiongea una
Nilikuwa nimekukazia kabisa ili kuelewe unachokizungumza.
uelewe unachozungumza kwa sababu ulikuwa husikii tena.
Kwa hiyo mpaka kufikia jioni yale masikio yakafunguka kabisa. La pili, nilikuwa sina nguvu, alafu nilikuwa na mwasho, naona hii hali. Nilikuwa nimeanza ukijisikia kuwasha tu ukipagusa pananuka.
Kosa.
Na ndo panakuwa endelea kuwa patamu zaidi mpaka inafikia mahali unajichubua
Kwa kukuna ile.
kwa kujikuna.
Yaani unajikuna kiasi kwamba unaona uendelee kujikuna.
Kujikuna tu.
Kwanza ulikuwa husikii.
Ndio.
Pili, ulikuwa mdhaifu.
Ndio.
Tatu, unawashwa kiasi kwamba mapenzi yako ni kuendelea kujikuna tu kutokana na unavyowashwa.
Ndio. Ndio.
Harakati za kutafuta ufumbuzi kabla hujanigundua kwenye mitandao ni zipi? Ulipitia wapi na wapi utafuta ufumbuzi wa HIV?
Kusema kweli dokta, mimi kabla sijapata mitandaoni nilikuwa sijawahi kutumia dawa hii ya nini wanahitaji hii nini APR, si APR. Sijawahi kuitumia.
Ulikuwa unatumia dawa gani?
Nilikuwa situmii chochote kile. Na nilikuwa na survive tu, lakini mambo ya ngono nilikuwa sifanyi kabisa.
Huna mke kwa maana hiyo?
Mke naye.
Sasa mke inakuwaje una mke na wewe ushirikiani naye?
Ni vizuri zaidi. Mwanamke naishi naye mazingira tofauti. Yeye ndio yuko nyumbani kwangu, familia yangu. Na mimi nafanyia kazi mazingira tofauti. Ina maana nilikuwa nikiwa kwamba safari naenda nyumbani kusalimia familia yangu. Najipanga. Kwanza nihakikishe sina mchubuko aina yoyote. Ndio niweze kushiriki naye. Na nikiwa na mchubuko wa aina yoyote nilikuwa siendi. Yaani najihakikisha niko safi ndio naipanga safari ya kwenda. Na nikianza kushiriki tendo la ndoa, nahakikisha mke wangu nimemwandaa, amekuwa tayari kufanya tendo la ndoa ili niweze kumwacha salama.
Kwa hiyo kumbe mke ukimwandaa vizuri huwezi kumwambukiza.
Huwezi kumwambukiza. Kwa sababu nimepata mimi huu ugonjwa na watoto hao na nimekuja kuzaa naye watoto tena watatu nikiwa tayari nishasema.
wawili, Kwa hiyo umekuwa ni umakini huo umedhihirika kwako baada ya kupata watoto watatu. Kwa ukaamini kumbe ukimwandaa vizuri huwezi kumwambukiza.
Huwezi kumwambukiza.
Okay.
Na usije ukafanya tendo la ndoa kama mmekomoana, sijui kumsugua mpaka mnachubuana. Fanya starehe kama starehe. Kwamba unamaliza hamu zako basi.
Okay, kwa hiyo tatizo ni kukomoana.
Tatizo ni kutumia nguvu.
Kutumia nguvu.
Ndio hayo maradhi unaweza
Ndio unaweza ukayapata.
Aidha ukamwingilia mwanamke ambaye ana mchubuko au za wewe una mchubuko, ndio ni rahisi sana kupata huo ugonjwa.
Kama huna mchubuko kwa research yako upati huo ugonjwa.
Upati.
Okay. Vitu vitatu vilikuwa vinakusumbua. Kuna kingine zaidi ya hicho au ni hivyo hivyo?
Kuna kingine ambacho sasa hivi bado tena kinataka kurudi. Kuna kitu ambacho kinakuja kukaa kama kiungulia. Wakati sijaanza kuitumia hii dawa yako hii, nilikuwa natumia maziwa.
Maziwa.
Maziwa fresh. Nikawa nimeacha. Nikahisi nikitumia maziwa naweza nikaiua dawa.
Kwa ukaacha kutumia maziwa.
Nikaacha kutumia maziwa.
Nyumbani unarudi lini? Kazini au unarudi kwenye familia?
Narudi kwanza nyumbani. Familia ikanione.
Narudi nyumbani. Ikakuone.
Kwa sababu nyumbani pale tena na mama yangu mzazi naye alisha stroke. Na hilo zoezi nilikuwa nataka nije nikuulize na hilo swala vipi inawezekana?
Hiyo hiyo dawa iliyokutibu ndio inamtibu naye.
Hii.
Sasa mimi nakupa miezi 3.
Ndiyo.
Nimepata negative pure sana. Kwa hiyo nakupa miezi 3.
Ndiyo.
Baada ya miezi 3 ndio mimi na wewe tukutane.
Sasa.
Tujiridhishe. Lakini ndani ya miezi 3 kusiwe na mwingiliano au na mashirikiano baina ya mke na mwanaume kwa kipindi cha miezi 3 ili tujiridhishe kabisa.
Na mwanaume. Ndiyo.
Baada ya hapo sasa maisha mengine yataendelea. Na swali dogo la mwisho. Kwanza ni kushukuru kwa kumlinda mkeo na kuilinda familia.
Ndiyo.
Unadhani ulipoutoa au huyo uliokutana naye unawezaje kumsaidia ili awe salama, au kitu gani unajifunza kati ya hiyo kitu? Aidha kumsaidia awe salama au unajifunza nini juu ya swala hili?
Kwa kweli mimi sijui huu ugonjwa nilipataje.
Hujui.
Sijui.
Okay.
Yaani baada ya
Ukisema hujui unamaanisha nini?
Sielewi kwamba aliyeniambukiza huu ugonjwa.
Ni upi? Wewe ulikuwa na mke mmoja, ulikuwa na mke zaidi ya mmoja?
Nina mke mmoja tu.
Mke mmoja.
Labda sema
Huko unapofanyia shughuli zako za ujenzi na nini, kulikuwa kuna mtu ambaye ni rafiki ambaye ulikuwa naye?
nilikuwa naye.
Yule wakati uko naye mlikuwa mnafanya uchunguzi kabla hamjaingia kwenye hiyo starehe, au kulikuwa hakuna uchunguzi wote ambao unafanyika?
Tulifanya uchunguzi mara hii.
Mara moja.
Mara moja.
Baada ya hapo uchunguzi ukawa haupo.
Hatukufanya uchunguzi tena mpaka tunakuja kuachana.
Uchunguzi ukawa haupo.
Haupo.
Mliachana kwa muda gani?
Tuliachana mwaka 2000 na
Au mliishi kwa muda gani? Fikiri itakuwa swali.
tuliishi kwa miezi kama mitatu.
Kama 3.
Mitatu.
Alafu mkaachana.
Hiyo kazi pale nilipokuwa nafanyia kazi pale imeisha.
Yaani unafanya kazi kwa mkataba, kwa mfano labda unaenda mkoa fulani unafanya kazi
Nilikuwa kwenye ujenzi mwaka 2004 Tinde.
Tinde. Tinde, Tinde.
Wale wazungu Tinde njia panda kwenda Kahama Shinyanga.
Kahama na Shinyanga, njia panda. Kuna wale wazungu walikuwa wanatengeneza pale.
Wale wazungu wale wasauzi wale.
Kwa mkataba ule ulivyoisha, biashara ikawa imekwisha.
Biashara ikaisha, tukawa tumepotezana na sijuagi yuko wapi.
Wewe hujui halipo na yeye hajui ulipo.
Sijui kabisa.
Haya bwana. Mimi nimekutibu kwa siku 7.
Kwa kweli mimi
Namshukuru Mungu kwa uwezo huo. Kwa nakutakia umakini uendelee ili uachane na hizo pingu ambazo umedumu nazo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutaagana mimi na wewe baada ya miezi 3. Kwa hiyo mimi na wewe tutafutane baada ya miezi 3.
Baada ya miezi 3 kuanzia leo hii.
Kuanzia leo.
Sasa kipimo kinasomaje? Mimi sijui kukisoma.
Tizama mistari iko miwili mmoja.
Upo mmoja.
Basi mmoja ni negative, tena negative pure sana.